Natumaini ujambo mtazamaji wa makala hii. Natumaini ya kwamba unaendelea vizuri, ubuheri wa afya. Kuwa na mimi mpaka tamati ya makala hii. Leo nitazungumzia kiungo. Tumezoea kusikia viungo mbalimbali, hasa katika mpira. Tumezoea kusikia kiungo mkabaji, tumeweza kusikia kiungo mshambuliaji. Basi hiki na mimi katika chakula naweza kukipa jina kama kiungo mfungaji, kwa sababu viungo vingi huhitajika, lakini hiki ndicho cha muhimu zaidi. Ni kiungo ambacho hakina promotion, hakina matangazo. Ni kiungo ambacho kikikosekana kwenye chakula basi hakuna maana ya chakula, na ni kiungo ambacho kikizidi kwenye chakula basi lazima tutasema sana. Hii ni chumvi, na leo nataka tukaitazame faida na madhara ya chumvi. Kama ulikuwa hujui, nenda pamoja na mimi mpaka hapo tamati ya makala hii, na kama ulikuwa unajua basi acha tukumbushane ili maisha yaendelee. Chumvi kwa maana ya kikemia ni kampaundi inayofanywa na ion, yani anion yenye chaji na ratio yenye chaji chanya baada ya base kuunganika na asidi au metal yeyote. Chumvi inayojulikana zaidi ni munyu au chumvi ya kawaida inayohitajika na mwili wa binadamu. Kwa hiyo inatumiwa kwa upishi kuongeza ladha ya chakula. Huitwa pia munyu, chumvi ya mezani au chumvi ya chakula. Lakini kuna aina mbalimbali za chumvi kutokana na elementi mbalimbali, na hizi kwa ujumla haziwezi kuliwa. Kwa mfano, chumvi ya asidi, chumvi ya base na chumvi ya muungano.
Wakati napika huwa napenda kuweka chumvi kidogo kwenye chakula kwa sababu kuna mteja anakuja hataki chumvi nyingi kwenye chakula, anataka chumvi kidogo sana kwa mbali kwa sababu hapendi chumvi. Na mteja mwingine anakuja anataka chumvi kidogo iwe imekaa vizuri, inasikika. Kwa nakuwa wakati namhudumia mteja napeleka chumvi ya ziada pembeni. Kwa ataangalia mwenyewe kama atataka kuongeza au hatataka kuongeza hivyo.
Naweka chumvi kwenye chakula kwa sababu kipate ladha na ni pia afya kwa mwanadamu, kwa sababu inaimarisha mifupa na inaongeza madini joto. Na pia naongeza chumvi ya ziada ili kuna mtu anahitaji chumvi nyingi na kuna ambao hawapendi chumvi nyingi.
Tangu nyakati za zamani hadi sasa, mizozo juu ya faida na madhara ya chumvi haijapungua. Wataalamu wa lishe wanatuonya kila wakati kuwa ulaji mwingi wa chumvi ni hatari. Wanatuhimiza tupunguze kiwango cha chloride ya sodium inayotumiwa kwa kiwango cha chini au tuiache kabisa. Lakini bila chumvi chakula chetu kisingekuwa kitamu na chenye ladha. Pia vyakula vingine vinahifadhiwa kwa muda mrefu zaidi. Ukitumia chumvi kwa idadi inayofaa, utaboresha hali ya mwili wako, kwa sababu ni bidhaa muhimu ambayo inahakikisha utendaji kamili wa mwili wa binadamu. Ukosefu wa chloride na sodium mwilini inamaanisha kutowezekana kwa michakato ya kimetabolic ya virutubisho, uhamishaji wa oksijeni, harakati za misuli, usambazaji wa msukumo wa neva. Chumvi lazima iwepo katika lishe ya kila mtu, kwani mwili hauwezi kutoa sodium pekee. Je, faida na madhara ya chumvi kwa mwili wa binadamu ni zipi? Athari kuu ya chumvi ni kueneza seli zilizo na virutubisho. Ikiwa sawa na chumvi huzingatiwa ndani na nje ya seli. Mwili huanza taratibu za ulaji wa virutubisho na kuzalisha bidhaa taka. Husaidia mwili kutoa asidi hydrochloric ndani ya tumbo kwa msaada wa chlorine. Ni shukurani kwa asidi hii ambayo ndiyo sehemu kuu ya juisi ya tumbo kwamba michakato ya mmeng'enyo wa chakula katika viungo vya mfumo wa mmeng'enyo hutolewa. Sodium ambayo chumvi imeundwa hutoa usawa wa kioevu na asidi nyingi. Sodium ni muhimu sana kwa kuhakikisha kazi ya misuli ya moyo. Kiwango cha kutosha cha kipengele hiki katika mwili kitapunguza uchovu na udhaifu. Inayo viwango sawa na elektroli katika seli. Sehemu hii inahitaji ili misuli ifanye kazi kikamilifu, na kwa hili ni muhimu kuongeza chumvi mara kwa mara kwenye chakula kama kitoweo. Hujaza mwili na Iodine ya kutosha. Iodine inajulikana kusaidia utendaji wa kawaida wa tezi ambayo inawajibika kudhibiti kiwango kikubwa cha homoni. Husaidia mwili kutoa jasho zito katika msimu wa joto, wakati wa bidii ya nguvu ya mwili au kufanya kazi za nguvu ama katika kukimbia. Watu hupoteza maji mengi ambayo ukosefu wake ni hatari kwa mwili wa mwanadamu. Kwa kuwa chumvi ina uwezo wa kubakiza kioevu wakati wa jasho kubwa, madaktari wanapendekeza kuongeza matumizi yake hadi gramu 20 kwa siku. Kwa kubakiza maji, inadhibiti kiwango kinachohitajika cha vitu muhimu kama potassium, magnesium na calcium mwilini. Uwepo wa vitu hivi unaboresha hali ya ongezeko shinikizo. Sodium nyingi mwilini zina athari kubwa kwa mifumo inayohusika na kudumisha shinikizo bora la damu. Chakula kilicho na chumvi nyingi huongeza hitaji la ulaji mwingi wa maji ambayo huathiri vibaya utendaji wa mfumo wa moyo na mishipa na hata husababisha mwanzo wa atherosclerosis. Kwa hiyo wagonjwa wa shinikizo la damu pia wanapaswa kuwa waangalifu sana katika matumizi ya chumvi, kwa sababu ukuaji wa shinikizo la damu unaweza kusababisha kiharusi, moyo na mishipa ya damu, mfupa na mfumo wa neva. Kwa hivyo chumvi ina jukumu kubwa katika kuzuia magonjwa ya moyo na mishipa, mafadhaiko, unyongofu na shida ya kulala. Inaisaidia kuimarisha meno na ufizi, kutibu vidonda kwenye kaviti ya mdomo. Chumvi husaidia kuimarisha chaneli ya jino, husaidia kupunguza kuhara na kutapika. Chumvi ni muhimu tu kwa kiasi, kama bidhaa nyingine yoyote. Inaweza kusababisha athari mbaya kwa mwili ikiwa inatumiwa vibaya. Waweza kujiuliza ni kwa nini bidhaa hii ni hatari. Chumvi hutumiwa kama kitoweo kuongeza ladha chakula, lakini baada ya muda bidhaa hii hupunguza unyeti wa bots za ladha. Mtu huzoea ladha hii na kama sheria huanza kuongeza chumvi kwa chakula hata zaidi. Ukweli ni kwamba watu huzoea chumvi na kuongeza kipimo chake. Inathibitishwa na takwimu katika nchi nyingi, matumizi yake wastani wa mara 5 au mara 10 kawaida ya kila siku. Ndio mwili wa mtu mwenye afya una uwezo wa kutoa gramu 5 za chumvi kwa siku kwenye jasho, mkojo na sehemu za kinyesi. Huongeza mzigo kwenye figo. Moyo hupunguza mzunguko wa damu kwenye mwili wakati mtu ni mgonjwa. Tofauti na mtu mwenye afya, mwili wake hauwezi kutoa zaidi ya gramu 2 za chumvi kwa siku, na ikiwa hajizuii utumiaji wa bidhaa hii, chloride na sodium itabaki na maji mengi mwilini ambayo utapikia sana vitu vilivyotajwa, na hii itasababisha kuzidisha kwa magonjwa anuai. Katika suala hili inashauriwa kuzingatia kipimo cha chumvi ya mezani kwa magonjwa ya mfumo wa moyo, mapafu, damu, ini, figo na edema. Huongeza shinikizo la damu. Sodium nyingi mwilini zina athari kubwa kwa mifumo inayohusika na kudumisha shinikizo bora la damu. Chakula kilicho na chumvi nyingi huongeza hitaji la ulaji mwingi wa maji ambayo huathiri vibaya utendaji wa mfumo wa moyo. Wagonjwa wa shinikizo la damu pia wanapaswa kuwa waangalifu sana katika matumizi ya chumvi, kwa sababu ukuaji wa shinikizo la damu unaweza kusababisha kiharusi. Je, ulikuwa unafahamu kwamba ulaji wa chumvi kiholela husababisha unene kupita kiasi? Tatizo hili linahusishwa na uwezo sawa na chumvi kuhifadhi maji mengi mwilini wakati unatumiwa kupita kiasi. Katika kesi hii, giligili iliyozidi itajilimbikiza katika seli za mafuta ambayo itaongeza sauti na kusababisha edema. Ikumbuke kwamba chumvi huongeza hamu ya kula na hii inasababisha ulaji zaidi wa kalori kwa siku. Kwa kuongezea, kuongeza chumvi kupita kiasi kwa chakula kunaweza kusababisha kuzorota kwa rangi ya ngozi, ukuzaji wa mtoto wa jicho na shida za pamoja. Ni muhimu sana kudhibiti usawa wa chumvi maji mwilini, kwani faida na athari za chumvi zinahusiana moja kwa moja na kuzidi kwake katika lishe na upungufu wake. Unahitaji kutumia si zaidi ya gramu 5 za bidhaa hii kwa siku. Hii ndio kipimo kizuri kwa mtu mzima. Usiende kwenye lishe isiyo na chumvi, kwani mwili wetu una maji 70% na ni chloride ya sodium inayodumisha usawa wa maji mwilini. Natumaini kwamba utakuwa umenielewa mpaka kufikia hapo. Muda wangu umenitosha kukuletea yale ambayo yamenipasa mimi kukuletea. Natumaini kwamba umepata ufahamu ya kufahamu kwamba kuna faida na madhara ya chumvi. Kwa heri, tuonane wakati mwingine.